Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wamesikitishwa na utendakazi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, wakisema kwamba mkurugenzi huyo anahujumu kesi za ufisadi kwa kutohakikisha washukiwa wanafikishwa mahakamani na pia kwa kuhujumu juhudi za mashahidi kwenye kesi za ufisadi kutoa ushahidi wao. Wanasema hali hiyo imesambaratisha kesi hizo.
The courts are saying that the DPP is not doing a good job. So we want to ask the EACC and DPP, please, where our money gets lost as a country, as parliament, will not sit back and watch as bodies under our charge mess up investigations, people go scot-free who have stolen government money. They must put energy in proper investigations.
Tunaona hii office of the DPP inatuangusha kidogo, kwa sababu wakati tuliangalia vile hiyo kesi iliruliwa, judgment ambayo iliandikwa na magistrate alisema wale witnesses wote ambao walikuwa waitwe, hakuna hata mmoja alikuwa cross examined na DPP. Inamaanisha ya kwamba DPP wamepeleka kesi kotini, lakini badala waende wafanye cross examination ya those witnesses, they are not doing that, and as a result these cases naenda vile zimeenda. Tunaomba, we have done so well kuonyesha Wakenya kwamba this government is committed to fight against corruption. But if we continue in that direction, DPP not showing up during those cases are being heard, we are going to lose the great milestone we have made. So tunaomba tafadhali kila mtu afanye kazi yake, na kila mtu akifanya kazi yake, they are not doing anyone a favor. That is why we are paying them to be in those offices to do that work.